Nitafutie wimbo Peleleza Ndani Yangu, Iwe Safi Nia Kwangu Kama Kwako Mungu. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu aliyetupa uzima tumefika saa hii. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake pamoja na kiongozi wetu wa kanda kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kushiriki kwa pamoja baraka hii ambayo Mungu ametupa. Ameni. Nataka niimbe kidogo wimbo huu alafu nianze kufundisha kisha tuingie kwenye maombi. Karibu ruhusu wimbo huo mara moja.
Inapovuma, kimaliza kuhubiri tutaimba wimbo huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unayekuja kwa mara ya kwanza, tuna ujumbe tunaotembea nao unaitwa kilio cha watoto kimefika juu mbinguni. Watoto wetu wamewalawiti na wanaendelea kuwalawiti. Watoto wetu wamewabaka na wanaendelea kuwabaka. Wamewafanya mashoga, wasagaji na wanaendelea. Na sasa wanawateka, wanawachinja, wanawatoa figo, wanawasafirisha kwenye maboksi. Wamekuwa makafara, wamekuwa mawindo. Ni kama kipindi cha Musa, wakati watoto wanatupwa mtoni, wanaozaliwa wa mwanamke waliobebwa mimba miezi 9 wakazaliwa kwa operation. Na kama kipindi cha Yesu walivyokuwa wakichinjwa, wakiuawa, ndivyo wanavyouawa. Wamekuwa target ya shetani. Kanisa la kesho halipo, nguvu zao zinaharibiwa. Ujasiri wa mwanamke unatolewa, ujasiri wa mwanaume unatolewa. Anapokuwa shoga, msitegemee mtapata jeshi lenye nguvu. Anapokuwa shoga, msitegemee mtapata viongozi imara. Anapobakwa akiwa mtoto mdogo, msitegemee kesho atakuwa ni mama mwenye hekima. Tukasema jana, anaingiziwa ukatili ndani, anaondolewa ujasiri wake, na ni mpango endelevu. Nikasema hata kipindi hichi cha uchaguzi kinachokuja mbele yetu, kwa sababu target ya shetani ndiko huko, baadhi ya viongozi wasio waadilifu watakuwa kuwa wanatafuta madaraka, wengi wataagizwa kutoa kafara za watoto. Ni target ipo kwenye dunia, ni kuharibu baba, mama na kizazi chake. Na Mungu ni Mungu wa familia, ni Mungu wa baba, mama na watoto. Na mateso yao na maumivu yao yanaleta laana kwenye dunia na kwenye miji mingi. Tapita mapigo ambayo watu watashindwa kuyazuia. Wanapolawitiwa mpaka vinyesi vinatoka harufu, maana wanalawitiwa mpaka wanakufa, watoto wa madarasa ya chini. Hata juzi amezikwa mmoja Dodoma, baba mzazi kalawiti. Yale kile kinyesi kinavyotoka kinasema Tanzania ilaaniwe, huo mkoa uliofanya mambo yale ulaaniwe. Wanapobakwa wale watoto wadogo, wanachanwa, damu zinadondoka kwenye ardhi. Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako imedondoka tangia ardhini, inalia. Zile damu zao zinapodondoka, wanapolia kwa uchungu wakati wanaingiliwa, kuna siku haya mawe mnayoyaona hayatakuwa rafiki zenu, kwa sababu Mungu hapuuzi dhambi wala maovu yoyote yanayofanywa na wanadamu. Kwa wakati wake, watu wasipotubu ataleta hukumu. Kuna siku yatatokea matetemeko ya kutisha, na nashukuru narekodiwa hapa. Yatatokea matetemeko ya kutisha, hamtaweza kuyazuia, sababu kuna mtu anaumizwa, na hakuna watu wanaolia, na hakuna watu wanaoomboleza na kuchukua hatua. Watu wanashinda kwenye maduka yao, kwenye biashara zao, pesa zimekuwa kama Mungu. Mtoto anaangaliwa na binti wa kazi, huku yeye mwenyewe binti wa kazi anahitaji msaada. Anapoumizwa wala wakati fulani uwezo wa kujua hana. Hapo hapo baba na mama ni wakali, hata akijeruhiwa anashindwa kusema, anabaki na vidonda. Wanatekwa usiku na mchana, wamefanywa kuwa mawindo. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema, nitamtuma nabii aje kwenu kwa roho ya Eliya.
Kabla ijaje ile siku mbaya ya kuogofya na ya kutisha, ili ageuze mioyo ya wababa ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili asije akaipiga dunia kwa laana. Nami nimesimama hapa kama Yohana alivyokuja kwa roho ya Eliya, awatilie waasi akili, amtengenezee Bwana watu waliotengenezwa. Musa anamwambia Farao, tunapoondoka hapa kwenda Kanaani, hatutakiwi kuacha mtu Misri. Hiyo kidogo inanichanganya hiyo. Musa anamwambia Farao, hatutaacha mtu Misri, tutaondoka na wazee, tutaondoka na watoto, tutaondoka paka na mali zetu, kwa sababu hatujui Bwana atataka nini huko aliko. Nikakuita mama. Nilianza mwaka juzi nikahubiri sana, mwaka jana nikachachamaa sana, na mwaka huu tena kaniambia chachamaa zaidi. Wewe ukahubiri ujumbe umwambie mama na baba arudi kwa Kristo na watoto wake warudi. Hakuna mahali pa kujificha, watajificha kwake. Tukasema nini kinachosababisha mambo haya yote? Tukasema uovu wa baba na mama. Ndio yeye aliyetangulia kutoka asimame kama kiongozi na mlinzi wa watoto. Na Mithali anasema, mwanangu, anatoa agizo, sikiza mafundisho ya baba yako, usiache sheria ya mama yako. Lakini mama ni mlevi, baba ni mzinifu, anaoa na kuacha, hajali, hana neno la kutoka, kwa sababu neno si lako, neno ni la Kristo. Hekima. Kitabu cha Mithali kinazungumza sana kwa habari ya hekima na kinaongea kwa habari ya familia mbili, familia ya wapumbavu na familia ya wenye hekima. Familia ya wapumbavu inaanza katika ile sura ya 10, na wapumbavu wanatesa. Ni heri mtu aliyekufa kuliko kuishi na mtoto mpumbavu au mme mpumbavu au mke mpumbavu. Ni heri aliyekufa, kwa sababu anatesa kila siku, anaonea kila siku. Huyo mwana mpumbavu, huyo mke mpumbavu. Na kinapoongea kwa habari ya hekima kinamfunua Kristo. Kristo ndio hekima yetu. Hakuna mtu anayeweza akaishi salama bila hekima ya Kristo. So kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha akili, ndio chanzo cha maadili, ndio chanzo cha umoja, ndio chanzo cha mshikamano. Nikakufundisha jana, Yeremia anaomboleza taifa limeingia utumwani. Mabinti wa Yerusalemu wanabakwa, wanatendwa jeuri, chakula hamna, watu wanakufa kwa njaa. Anasema kitabu cha Maombolezo, nyuso za wazee hazipewi heshima. Mwanaume akawa anaomboleza, analia. Alivyolia anasema, kwa nini nilie peke yangu? Anasema iteni wa mama waombolezaji. Anasema waje haraka, wakimbie. Wenye ustadi, wale wanaojua kujieleza, wasiotoka haraka kwenye magoti ya Mungu, wenye uchungu kama vile mwanamke anataka kuzaa. Tunasema wawafundishe na mabinti zao waomboleze. Anasema kwa sababu mauti imeingia dirishani, ipate ukatilia ndani vijana na watoto wetu. Tena anasema waje haraka. Na mimi napita Tanzania katika baadhi ya mikoa mingi ambayo napata neema ya kwenda, ili Mungu ajipatie waombezi, kwa sababu dunia inapokwenda ni zaidi ya Sodoma na Gomora, kwa sababu vitu vitakavyosababisha watoto wenu waharibikiwe ni vingi. Wamepanga mipango mingi, wameandaa katuni za kutosha, chaneli mbovu. Sasa hivi wanawalisha pipi watoto wenu na biskuti bila nyinyi kujua. Wakisha kula zile pipi, kijana anajisikia aingiliwe kinyume na maumbile, binti naye anajisikia hakuna haja ya kuolewa tena. Maumbile yao yanageuzwa kwa makemiko.
Wanagaiwa pipi mashuleni bila sisi kujua. Wamepanga kufungua mashule yao yatakayokuwa na ufaulu mkubwa, kila mzazi atatamani kumpeleka mtoto wake, lakini ni shule za mashoga. Wanabandisha bendera zao kila mahali duniani. Ukishaipeleka mtoto wako huko, atakunywa maji yao, atavaa nguo zao, atalala na mtu wao, atakula chakula chao, atafundishwa na mashoga, akitoka ni shoga kamili. Wamepanga kuharibu watoto kuanzia nasari mpaka university. Hapo hapo kuna mabinti wa kazi nao wameshapandwa kwenye familia, nao ni kama maagenti. Akitoka wazee kwenda kazini, wazazi, mtoto anawekewa picha za ngono nyuma, wanapigwa nyumbani, wanapigwa mashuleni. Hapo hapo kuna baadhi ya walimu nao wametusaliti, nao wamekula fedha za uharibifu, nao wanaumiza watoto wetu. Akasema kilio chao kimefika juu mbinguni, nenda ukawaambie wazazi, ukawaambie vijana wamkatae shetani, wakimbie kwa Yesu, waweze kuponya familia zao. Nini kinachotafutwa hapa kikubwa? Kinachotafutwa kikubwa, Baba Askofu, ni Mungu kutengeneza mioyo ya wana maombi wainuke, watu wanaojua kulia na kuomboleza, giza hili liweze kutoka. Nao wana maombi hao ndio watakaosababisha watu waokoke, kwa sababu kuokoka ni vita ya fahamu. Shetani anatia giza, anaonyesha watu wanayoyafanya ni yako sahihi. Yale maombi ni kama nuru inapiga, alafu inawapa watu kujitambua. Kwa nini mimi nakuwa na nyumba ndogo? Kwa nini mimi natesa mke wangu? Kwa nini mimi nalawiti? Kwa nini mimi naingia kinyume na maumbile? Yale maombi yanampa kujitambua, sababu dhambi ikishapiga fahamu za mtu, wakati wewe unaona anakosea, yeye anaona anafanya vizuri. Niwahi kuwa naongea na mtu mmoja aliyeingia katika mambo haya ya ushoga ofisini kwangu, mtu mzima, akili zake timamu, ameletwa pale ofisini niongee naye. Namwambia vipi mambo haya? Anasema mimi sioni tatizo. Tunaongea naye ofisini, mimi sioni tatizo, wewe ndio labda unisaidie na kunielekeza tatizo liko wapi. Amevaa suruali, mtoto wa mwanamke, mtu mzima aliyebebwa mimba miezi 9, akazaliwa kwa operation. Ndio maana kila mahubiri yanapofanyika ili yawe na matokeo, wale wenye kuyapeleka lazima wafanye kazi kubwa ya kuyaombea, ili lile neno lisiwe neno tupu, liwe neno linaloambatana na nguvu ya kubadilisha. Ni mitambo, sijui ningesogea hapa mbele kidogo, ni kama kuna harufu, kama kuna kitu kinaungua hapa. Sasa sijajua ni hapa huko ni nyuma wanachoma, lakini unaweza ukaangalia kama ni nyaya zako hapa, ila kuna harufu ya kama kuna kitu kinaungua. Unaweza ukaona mwenyewe ukaangalia. Kuna harufu imepita kali, ni kama kuna waya inatoa harufu, lakini sasa inaweza ikawa labda ni mtu anachoma mipira huko mbali ikatuijia, lakini ni vema tu kuangalia. Punga mkono hivi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa pamoja tumwambie shetani, na nikasema nitafutiwe na bendera hii imekuja, atashika mtoto leo wakati tunaomba. Tumwambie shetani, Tanzania sio mali yako. Piga makofi kwa nguvu. Mwambie hutaiendesha nchi hii, hutateka watoto wetu, hutalawiti, hutabaka. Umeua inatosha, umeagiza ujinga inatosha. Tutashusha bendera yao ambayo huwa ina alama kama ya upinde wa mvua, rangi kama za upinde wa mvua. Ukiona shule yoyote ina bendera ina rangi za upinde wa mvua, ziko pale zote, hii ni alama ya mashoga. Ukiona vitabu vinachorwa zile rangi za upinde wa mvua, mtoto wako anagaiwa. Kama kuna sehemu moja wanagaiwa watoto, wakaniambia, mchungaji, unahubiri mambo haya, Kwamba tugawia vitabu hivi, wanatupa na hela, na mimi mwenyewe nimeona hivi vitabu mbona kama sio vizuri, ananipigia mtu wa huko. Lakini tayari nilishaongea na mtu mmoja ajaribu kufuatilia huko, ikiwezekana hao watu watafute huko, hilo nilikwishalimaliza. Kwa hiyo hawa wauni wametapakaa kila mahali, wameshanunua viwanja kwenye ardhi zetu, wamejenga maofisi, wanamwaga pesa zisizokuwa za kawaida. Kwenda jehanamu ni gharama kubwa inatumika. Kuokolewa ilitumika gharama ya damu ya Yesu Kristo ambayo ikamwagwa ikawa kafara. Imuoshe baba yako na mama yako, imuoshe mdogo wako wa kike na wa kiume. Nini tunachotakiwa kufanya? Mimi sihubiri mtu mmoja okoke, ninahubiri wote ninyi kurudi kwa Kristo. Mwambie jirani yako turudi kwa Kristo. Mwambie turudi kama familia nzima. Sema baba na mama waamue kuacha maovu, waamue kuacha mabaya, mabinti wabadilike. Sema niko tayari kuokoka, kuacha tabia mbaya, kumpokea Yesu aponye nchi yangu, aponye taifa langu, aponye ndugu zangu, atuepushe na mabaya. Sasa leo nataka tufanye ibada ya kubariki watoto wetu na kuibariki nchi yetu na kukataa mabaya. Hebu sema ibada ya kubariki watoto. Ibada ya kubariki watoto. Nianze na Isaya sura ile ya 44. Isaya sura ile ya 44, tasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inasema hivi, Isaya 44 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Twende tukafuate mstari wa tatu. Sema, kwa maana nitamimina maji. Kila mtu aseme kwa nguvu, sema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Mungu anamwahidi Israeli, anamwahidi Yakobo, na sisi tu uzao wa Israeli, tu uzao wa Ibrahim kwa imani. Anasema atamwaga maji, atamwaga Roho Mtakatifu, atamwaga ile nguvu itakayofanya mchukie bangi, atamwaga ile nguvu itakayofanya mchukie pombe, atamwaga ile nguvu inayofanya muwe na kiu ya uzinzi, atamwaga ile nguvu inayowafanya mfanye mabaya, atamwaga ile nguvu ishindwe kwa Yesu. Atamwaga Roho Mtakatifu ili ile nguvu inayowafanya msimpende Kristo iharibiwe. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu ni maji ya uzima ili kuondoa kiu ya uovu. Sema kwa nguvu, ili kuondoa kiu ya uovu, ili kuondoa kiu ya dhambi. Sema atamwaga Roho Mtakatifu. Nimeshindwa kuacha dhambi, kwa yule Roho nitaacha dhambi, na uzao wangu utaacha dhambi, utaogelea. Fanya basi hivi mkono, sema utaogelea. Mwenye miwani sema utaogelewa. Sema nitaogelea. Kila mtu sema nitaogelea. Katika neema ya maombi, neema ya utakaso, neema ya maadili, neema ya tabia njema, nitapona na taifa langu kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya Roho Mtakatifu kushuka hapa, na nakwambia atakushukia kwa lazima, hata kama hutaki utamuona. Utamuona. Na kuna watu tutawaacha uwanjani hapo wananena kwa lugha, na ile nguvu ndio itakayofungua fahamu zenu, itawapa kujitambua na kumtambua Kristo. Roho Mtakatifu atawaongoza kwa Kristo. Roho Mtakatifu ataongoza kwenye matendo mema. Roho Mtakatifu atawapa kichefuchefu na uovu, atawapa nguvu za kumtumikia. Sema niko tayari kupokea hiyo neema.
Mzazi yoyote mwenye nguvu za Mungu lazima abariki watoto wake. Sema kwa nguvu, mzazi yeyote mwenye nguvu za Mungu lazima abariki watoto wake. Waebrania 11. Waebrania 11. Tasoma ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema hivi: kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau watoto wake hao, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Mstari wa 21, na kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Nimekwambia jana kuna vitu kama mzazi nilipoanza kufundisha lazima uvifanye au vitafute ili kuleta baraka kwa watoto wako. Na bahati mbaya sisi wengine hatukupata hivyo vitu kutoka kwa wazazi waliotuzaa. Punga mkono hivi, nachoona nasikia. Hebu sema kuna vitu lazima niwe navyo na nivitafute ili uzao wangu uweze kubarikiwa. Kitu kimoja unachotakiwa kuipokea wewe mzazi ni kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu, ukatubu dhambi zako, ukaacha maovu, ukaanza mahusiano mazuri na yeye, ukawa mtu mwenye maadili, kwa sababu mtoto wako hataweza kumwabudu Mungu ambaye baba yake na mama yake hawakumuonyesha. Kazi mojawapo ya baba na mama ni kumwonyesha mtoto Mungu wake anayemtumikia. Sema amen. Mapigo haya yanayoendelea kwa watoto ni kwa sababu kuna shida kwa wazazi. Suleiman alitoa mafundisho 13 ya hekima yanaonyesha wajibu wa watoto kwa wazazi wao na wajibu wa wazazi kwa watoto katika kitabu cha Mithali. Fundisho la kwanza anasema, mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, usiache sheria ya mama yako. Yanasema yatakuwa kilemba cha neema kichwani na mikufu shingoni. Kwa hiyo mtoto anaagizwa ili upone, yuko baba yako aliyekuzaa, msikilize. Baba huyu ni nani? Ni baba mwenye neno la Mungu, ni baba mwenye Mungu, ni baba aliyejaa maadili, ni baba mwenye tabia njema, alafu asikilizwe na mtoto. Kwa lazima uwe na muda uwaambie watoto wako, twende kanisani. Hapa ndipo mbali napoabudu, ndipo napokutana na Mungu, na Mungu ndiye aliyetubariki, aliyetupa amani, ndio anayetulinda, na ndio tunatakiwa tumpe sadaka zetu. Ni baba anaongea, mama anaongea, anatoa sheria, anatoa miko. Hawavaji hivyo mabinti wa kike, hawafuagi hivyo, hawachaki maziwa yote nje, hawavaji sketi hizi za aibu. Mama anaongea. Saa hizi tuna shida moja ya mabinti wengi hawajui kupika. Hivi wazazi, sijui kama wana taarifa wa safari hii, wabinti wengi saa hizi hawajui kupika, ni nywele za bandia, makucha ya bandia, malipustiki, wali bokoboko. Hawajui kupika. Hawajui kupika vidagaa viwili maji mwa, hawajui kupika. Wengine hata kufua hawajui, hata kupiga pasi hawajui. Wanaolewa siku mbili tatu, ndoa inaanza kusumbua. Lakini kazi ya mama jikoni, sambusa inapikwa hivi, chapati inakandwa hivi, mboga zinapikwa hivi. Hatuvagi hivyo, picha maziwa yako. Nilikuwa namwambia mama kanisani na wafokea, anasema kwamba nyinyi wa mama msinipe kazi ya kufundisha mabinti wenu kuvaa wakati mpo. Msinipe kazi wakati mpo. Muangalie binti yako anavyovaa kabla ya kuja kanisani. Huku watoto wanabakwa, huku vyuo vikuu pameharibika. Mtu anasomeshwa mpaka university anaingiliwa kinyume na maumbile. Ni laana kubwa sana. Tulijua kwamba umepata mwanga na ufahamu, ndio ujue ya kwamba elimu ya duniani haiwezi kumwokoa mtu, ila inamsaidia kula ugali na kuvuka barabara. Elimu inaweza kumpa mtu akili, ni neno la Mungu.
Siku moja nimefikia hoteli moja, nilikuwa nahubiri Tabora, hoteli moja kubwa, nimefika pale, nimetoa oda ya chakula, kimeletwa chakula, namwambia yule binti, we binti, ndio umepika chakula hichi? Ukifukuzwa kazi unasema tukuombee, shetani amejiinua. Amejiinua kwenye wali wa namna hii. Mama ya zamani, sisi tumezaliwa na mama, tuko watoto 10, mimi ni mtoto wa 9. Mimi siyajui mapenzi ya binti wa kazi, mimi najua mapenzi ya mama yangu. Nimefundishwa kupika nikiwa darasa la 4. Nafundishwa kaugali, nafundishwa kupika vitafunio. Limama liko imara namna hii. Linajua kuna siku kabla ya kuoa nitajitegemea mwenyewe kwanza. Linaniandaa, niko imara. We, mimi nakaanga ni balaa. Baba Askofu, mimi nakaanga ni balaa. Nikakutengenezea msosi hapa Baba Askofu, utashangaa. Sasa hivi unakuta mwanamke kabisa kabisa na hawezi kupika, maskini ya Mungu. Bado hapo hapo mama anaitwa na baba sebleni, anasema hili nalo linaitaita, na mtoto wa kike anasikia, naye anatoka, naye anaenda kumsumbua mume wake. Kwa sababu yale maisha ya ndani ya nyumba watoto wanayachukua sana kuliko unavyosema, na ndivyo watakavyoenda kuishi huko. Kama baba na mama hawataweza kubariki watoto wao, hawataweza kuwa na maisha ambayo yanawafanya watoto wao yabarikiwe, ni shida. Kwa hiyo nikasema moja, lazima baba kwanza aokoke, abarike, acha tabia mbaya, mama aokoke. La pili, watafute mali kwa ajili ya watoto wao, kwa sababu Biblia inasema mali na urithi mtu anapewa na babake, ila mke mwema mtu anatoa kwa Mungu. Tumekosa maombi, tukakosa mafundisho na hela tumekosa kwa waliotuzaa. Unajua utajiri sio mtoto anatafuta, utajiri anakuta ameandaliwa kibiblia. Na maana utakuwa una uchungu, yani hapo katika ujana wako uwe na uchungu kuhakikisha watoto wako wanakwenda mbinguni, watoto wako wanamuona Mungu, mke wako anamuona Mungu, lakini uhakikisha kwamba siku unapoondoka umewachia urithi. Ndio wanakuwa watu wanasoma, baadaye waanze kujiendeleza, wanaanza kulipa madeni ya baba zao na mama zao, ndio urithi waliopokea. Sasa kingine tunachotakiwa kukifanya kwa watoto wetu ni kuwabariki kwa njia ya maombi ambayo tunataka tuifanye leo. Hebu sema kubariki kwa njia ya maombi. Sasa tufungue kile kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 27 hadi 29. Tusome hapo afu nikufundishe maana ya baraka afu tuende kwenye maombi. Mwanzo 27 mstari wa 27 hadi 29. Ngoja nikusomee hapo maneno mazuri hayo. Ukipata libaba la hivi, ni nani anaweza kunisomea kwenye mic nikafuata nyuma? Nitafurahi zaidi kama kuna mtu anaweza kanisomea, au baba mchungaji uje nimeshafungua hapo nisomea kwenye Biblia yangu, umpatie mic mara moja asome, nimfuate nyuma, alafu mtoto mmoja aje hapa mbele, tulikosa wa baba, nisomee mara moja.
Amen.
Aya, njoo mtoto mmoja hapa nije nikutolee mfano. Panda huko, panda huko, panda huko. Yaani unajua kuna mambo mengine ya ajabu sana. Yaani kuna watu kutulishisha tu Mungu ameshindwa, kutulishisha hela wameshindwa, hata kutuambia tu maneno ya kesho yetu nzuri hawajatuambia. Wanatuita mbwa we, muone we kisogo kama cha mjomba wako, lione lilivyo. Ndio maneno anaambiwa mtoto siku nzima. Yaani hela baba hana, Mungu hana, hata maneno mazuri amekosa. Kinywa cha mtu aliyeokoka kina nguvu ya Mungu sio ya kawaida, na maneno yake huwa hayafutiki. Okay, piga magoti hapo. Ona hapa, nataka tufanye hivyo kwa watoto wako sasa na kuombea taifa. Soma haya maneno kuanzia mstari wa 27, soma hadi 29.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema,
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Angalia mkono huu naweka sasa. Mtoto anabarikiwa na libaba linalomjua Mungu, linalojua kuwa nyumbani, lina mahusiano na Mungu, lina agano na Mungu. Likiongea neno hilo ni milele, mtoto wake anatembea nayo. Ni baba ambaye aliwezi kufa hivi hivi kijinga, linakufa lilikuwa limeacha urithi mwema. Linasema akambariki akasema. Anza kusoma.
Anza, endelea kusoma.
Tazama harufu ya mwanangu
Tazama harufu ya mwanangu
ni kama harufu ya shamba
ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Mungu na akupe ya umande ya mbingu. Hey, ni baba linasema Mungu akupe ya umande wa mbingu. Endelea.
na ya manono ya nchi
Na ya manono ya nchi. Endelea.
na wingi wa nafaka na mvinyo,
Na wingi wa nafaka na mvinyo,
na mataifa na wakutumikie,
na mataifa ya kutumikie,
na makabila wakusujudie.
na makabila ya kusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
Atakaye kulani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Ikawa Isaka.
Inatosha. Baba likasema amina, amka. Mpaka leo ukisumbuana na taifa la Israeli hutaweza, sababu kuna libaba lilisema atakaye kulani amelaaniwa, atakaye kubariki amebarikiwa. Ukilima hii mbingu hii ifunguke, mvua inyeshe kwenye manono ndio ukakae. Mtoto wako ulimwambia nini? Au wewe uliwahi kuambiwa nini? Watoto, taifa letu tunaliambia nini? Au wewe uliwahi kuambiwa nini? Kuna mkoa mmoja nilipenda mtoto wangu akae, mkoa mmoja mbali na Mbeya mimi napoishi. Nikaenda nikawaambia ule mkoa, nikasema we mkoa, mtoto wangu atakuja kukaa hapa. Atakapokaa hapa hakuna mtu wa kumuonea. Atastawi ukiangalia, atafanikiwa ukiangalia, atakuwa jitu, atakuwa mtu mwenye kumcha Mungu, mtu mwenye mali. Utishwa Mungu atakuwa hii ardhi itambariki usiku, itambariki mchana, kila atakaloligusa litakuwa heri. Mkoa wewe, nakwambia leo mwanangu anakuja hapa, atakaa salama, hakuna ameenda kulala kwenye ardhi ambayo baba yake anayemcha Mungu mwenye agano ameshasema ile ardhi mpokee, ile ardhi mkubali, asionewe na mtu pale. Namwambia kila unapotembea uwe kama ni mshale unayetembea mbele, chochote kibaya kikapigwe mbele zako. Uwe ni mtu mwenye kupendwa, uwe ni mtu mwenye kuaminiwa, uwe ni mtu mwenye kusikiwa. Hata ikitokea siku umeanguka, atokee mtu wa kukuokota. Umaskini uliwahi kupitia babako wewe utauona. Mtakuwa ni watu majitu katika taifa hili, na Mungu atawakuza na kuheshimisha. Ambia nenda kakae pale mwanangu. Ngoja sasa nikwambie mwanangu, na wewe haya yote yaliyosemwa juu yako yatokee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda my friend. Nisikilize sasa. Andika hivi maana ya baraka, tukaombe sasa. Maana ya baraka. Maana ya baraka, andika, ni maneno yanayotangaza uzuri wa mtu au kibali kwa wanaomzunguka. Ndio ile anasema harufu ya mwanangu iwe kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Ni maneno yanayotangaza uzuri wa mtu na kibali kwa wanaomzunguka. Na mimi nasema Tanzania, kuna watu wamekusudia uwe mbaya, kuna watu wamekusudia uharibikiwe, na watoto na wazazi wetu haribike, wawe walevi, wawe wauni, hawaeleweki, wanaoana wanaume kwa wanaume. Umeapa na kuambia hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, harufu ya Tanzania na watoto wa Tanzania ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Kuna somo moja huwa wanafundisha linaitwa neema. Neema ni upako unaomfanya mtu kufanya mambo ambayo wengine wameshindwa kufanya. Unashughulika na mambo magumu, ile neema. Na ndio maana Paulo nyaraka zake nyingi anaanza na neema na anamaliza na neema. Lakini neema ni kibali ambacho kinaposhuka kwa mtu kinampa mambo yafuatayo: moja, kusikilizwa; moja, kuheshimiwa, mvuto. Unaweza ukapambana mwenyewe, lakini Mungu hajasema bado. Unajua mchungaji, hata kusikilizwa ni neema ya Mungu na ni kibali cha Mungu. Sikiliza, andiko linasema hivi, wakati Yesu anabatizwa mbingu ikafunguka, alafu sauti ikasema msikilizeni. Yaani watu wakae kukusikiliza ni Mungu akubali wakusikilize. Na kuna ngome ianguke wakusikilize. Ndio maana kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuomba vibali, kuomba mvuto.
Kwa sababu ni vitu ambavyo havipatikani kirahisi, lakini mwenye nguvu ya Mungu anaweza akavita vikatokea. Sema amen. Nyosha mkono wako, sema Bwana na ukanibariki wiki hii. Sema nakataa dhambi. Tuseme kwa sauti shetani asikie. Sema nakataa dhambi. Nakataa ulevi kwenye nyumba yetu. Sema nakataa ushoga kwenye mji wangu wa Mwanza. Nakataa ubakaji. Nakataa ulawiti. Tanzania, watoto wa Tanzania hawatatekwa, na wote wanaowateka wanaenda kuaibika. Taa ya Bwana inaenda kuwaka. Mwanza uwe salama. Mtoto wa Tanzania hautanuka kinyesi tena sababu ya kulawitiwa wala kubakwa. Mtoto wa Tanzania, harufu yako ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Piga makofi kwa nguvu, sema amen. Nini maana ya baraka? Namba 2, baraka ni maneno yanayofungua mafanikio ya kazi unazozifanya. Ndio maana nasema Mungu afungue umande juu. Anambariki mtoto wake akilima avune. Kuokoka ni kazi ngumu sana wachungaji kuliko kupata magari. Kama umeokoka ujue kupata gari ni rahisi sana. Yaani kuokoka ndio sasa mtihani. Yaani kama umeokoka kujenga nyumba ni rahisi sana. Ndio maana Yesu anasema haya kwangu mimi ni ziada. Wewe kwanza tupatane vizuri. Ila sasa tunakosea namna ya kwenda na huyu Bwana. Anatamani tujitoe kwa nguvu zote, kwa akili zote na kwa moyo wote. Mtu aliyeokoka na thamani kubwa sana, unaweza kufanisha na mtu aliyejenga gorofa. Yeye mwenyewe tule wokovu ni thamani kubwa sana. Sema amen. Sema amen. Nyosha mkono juu, sema Tanzania. Kwa sababu watu wamekuja kutukosesha na Mungu wetu. Wanaharibu watoto wetu, wanaharibu familia zetu, ili tusipate mvua, tulaaniwe, umande ufungwe. Tanzania, ubarikiwe ukilima, ubarikiwe shambani, ubarikiwe ofisini, ubarikiwe masokoni, ubarikiwe kwenye elimu. Tanzania, Mwanza, Mwanza, nimekubariki. Haleluya, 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 haleluya. Namba 3 ni maneno yanayovuta baraka toka kwingine na kwenda kwingine. Ni maneno yanayovuta baraka toka kwa mwingine kwenda kwa mwingine. Ni maneno yanayovuta baraka toka kwa mwingine. Kwa lugha nyingine ni hivi: baraka tunanyang'anya kutoka kwa shetani kuja kwetu. Sema amen. Sema yote aliyoyashikilia, yote aliyoyaficha. Uwe unasema kama mmoja kwenye mkutano unasema maneno haya yana nguvu. Ni ukiri huu. Sema leo hii kuna vitu shetani ameiba, amevimeza tumboni mwake. Mtu kama mimi nikose 10,000. Mtu kama mimi miaka inaenda, hata kiwanja sina kwenye ardhi kubwa namna hii. Mtu kama mimi nashindwa hata kununua blausi, soksi zinanishinda. Kwa jina la Yesu, wewe shetani, achia mikono yangu, achia mvua nikalime, achia akili ya biashara, achia akili ya kazi, achia akili ya maendeleo. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Maana ya baraka, andika, ni mtu mwenye nguvu kuchukua vitu kumpa asiye na nguvu. Biblia inasema tangia zamani haikanushiki, mkubwa anabariki mdogo. Manake wewe baba una nguvu, kama hautaweza kutumia nguvu ulizonazo kumpa mtoto wako mali, iwe kwa bidii ya kazi, iwe kwa maombi, ujue mtoto wako naye atapitia magumu unayoyapitia. Kuna watu leo ambao kodi za nyumba zinawashinda, hata wazazi wao ziliwahi kuwashinda. Kuna watu ambao maisha mazuri Ngoja nikwambie, maisha wewe hauyaanzi. Kuna anayetangulia ndo anayekuanzishia, anaitwa baba na mama. Ndio maana makuhani kibiblia wana muda wa kubariki washirika. Anasema Mungu aangazie nuru za mbinguni, Mungu awape amani na kuwafadhili. Kuhani ananyosha mikono. Ni Biblia, atoe watoto wapate nuru, wapate amani. Kama kwani hana kitu. Nimewambia kanisani nikasema ninakwenda Mwanza, nikitoka Mwanza naenda Tarime, namalizia Musoma narudi. Lakini nimetoka kanisani nimefanya semina kubwa sana pale kanisani ya kuombea familia na watoto. Nimemaliza pale ndio nimekuja hapa. Nikasema nikirudi nitakuwa na wiki moja kwa sababu mmefanya vizuri sana. Nitangaza mchango kwa ajili ya kupanua eneo la kanisa. Wamechanga karibu milioni 120 na kitu. Nikasema hapana, nikirudi tunafanya semina maalum, mbarikiwe tena, tuanze kuchanga upya mpaka zifike nyingi. Kama mmetoa milioni 100 na nikirudi tunafanya semina ya kubarikiana tu hapa. Au tukishabarikiana tunatangaza tena awamu nyingine, tunaanza tena. Ni mpaka tumjengee Mungu kanisa la heshima. Sasa lazima uwe na muda, ukae ufunge, useme Mungu, tazama huyo alikuwa anauza nyanya, ameleta 300,000 yake. Huyo alikuwa anauza maparachichi, ameleta 50 yake. Tunakwenda wiki hii kumwambia shetani, wewe uliyezoea kufunga vitu vya watakatifu wa Bwana, achia. Nikishafundisha naanza kuwekea watu mikono, alafu nawaambia tunaanza tena upya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watoto peke yake sema, watoto wote simama, simama watoto wote. Sema, mzazi wangu nibariki, mimi sina uwezo, wewe ndio utakayenilinda, wewe ndio utakayenilisha, utakayenionyesha nuru. Sema kwa sauti, utakayenionyesha nuru. Sema, baba na mama, nisemee maneno mazuri yatakayonitangulia, yakatangaza kesho yangu. Niko tayari kukusikia, nibariki. Sauti yenu iko chini sana. Sema nibariki. Sema baba na mama, nilinde. Adui ananitafuta, amepanga kuniua. Angalia ninavyoenda shule, hakikisha ninavyorudi. Ongea na mimi usiku, nifundishe ibada, nikemee kwenye mabaya. Tafuta mali kwa ajili yangu. Sema kwa sauti, tafuta mali kwa ajili yangu, nionyeshe Yesu, nibariki. Mimi kila dakika wachungaji, yani watoto ni kuambia maneno ya nguvu tu. Naweza kaa napita tu mbele yangu naambia njoo mara moja, piga magoti. Naambia hakuna mtu wa kukuonea kwenye nchi. Utakuwa kichwa la mkia, utisho wa Mungu endelea. Nimewaambia paka ndoa zao. Nikasema Mungu, hata siku nikiwa nimelala, inatakiwa mtoto wangu aoe na kuolewa, muongoze kwenye koo zenye akili zinazomcha Mungu, zimejaa maadili. Usiunganishe na wauni wakaleta agano jingine kwenye familia na damu hii. Huu ni uzao wa kikuhani, ulinde, wasaidie. Na kwambia hivi, hata nikifa leo hivi hakuna mtoto wangu atakayeolewa wala kuoa muuni. Baba wao alikataa, na Mungu wa baba yao anasikia. Hakuna mtoto wangu atakuja kuwa maskini, baba wao alikataa, na Mungu wa baba yao anasikia, na wataenda mbinguni. Baba wao alikataa. Nilimwambia shetani, sijazalia jehanamu, siwezi nikazaa. Mimi na watoto 6 nusu dazani, siwezi nikazaa watoto hawa wote wakaenda jehanamu. Nikamwambia Mungu, ni heri tumbo lililoharibika, ile mimba iliyoharibika na tumbo lisilozaa. Nitunzie huu hawa watoto. Mbona uliwabariki wengine na hawa uwabariki? Na waleta kwako, na wafundisha kumwabudu Mungu, na wafundisha kumtolea Mungu sadaka, na wafundisha kupendana. Namwambia Mungu hivi, Mungu, dunia hii kuna siku tutakuwa wazee sisi, tutaondoka. Uwasaidie watoto, wape moja na mshikamano. Na wafundisha watu leo waombe watoto wao, ujue manake ndio ujue mchungaji. Uwape watoto wao wa mshikamano, hata siku ndugu yake akianguka amwite amwinue. Wamuulize ulikwama wapi mdogo wetu?
Tunaona una kazi, wamwambie chukua milioni 5 hii, chukua milioni hivi. Ni lazima waombewe mapema. Tunakataa roho za ukatili, roho za ukijikinai, roho za kupenda ushoga, roho za kupenda ulawiti, roho za kupenda kuangalia vitu vibaya kwenye TV. Tunazikataa. Kuna siku nilikuwa nawabariki watoto kanisani, nilikuwa nawaombea siku 5. Nifanye hizo baraka siku kuombea ilikuwa ni wiki siku 5. Leo naombea kichwa peke yake. Nasema humu Mungu awape mawazo mema. Tunakataa mawazo mabaya. Tunakataa akili. Siku inayofuata macho. Kuanzia leo hamtaangalia vipindi vibovu kwenye TV, hamtaangalia katuni, hamtaangalia. Nikitoka hapo mdomo wa uongo nakataa. Yaani ilikuwa ni vita siku 5. Kitoka hapo mikono ya wizi, miguu inayokimbilia mabaya. Unaomba hapo unasikia hapa panauma. Nabariki mtoto wa mwanamke. Akitembea miguu yake ni mepesi kwenye ibada. Mikono yake haiwezi kuchukua mboga. Macho yake hawezi, ataona haya kufungua picha za ngono. Akili yake iwe safi, mdomo wake uache uongo. Nataka tubariki watoto wetu. Sema nitabariki watoto wangu. Sema nitabariki watoto wangu. Sema nina nguvu za kubariki. Lakini ni maneno yanayovuta baraka. Hiyo nimeshapita. Maneno yanayoacha heshima kwa mtoto. Baraka manake ni maneno yanayoacha heshima kwa mtoto. Ni maneno yanayoacha heshima kwa mtoto. Manake yale maneno unayoyatamka. Ndio unaona taifa la Israeli lilivyo sasa. Taifa dogo lakini hamwezi mkalivamia. Lina heshima yake. Watu wanapanda ndege wanakwenda kule kuangalia. Lina heshima yake. Acha heshima kwa watoto kupitia maneno. Waambie hamtakuwa watu wa kuaibika, hamtadhalilika. Hata tembea katika tumbo langu mtoto nusu uchi, hata bakwa, hata unamlia kwa Mungu, unasema Mungu usiniaibishe, usiache wakavuliwa nguo njiani, wakabakwa wakaja wananuka vinyeso watoto wa mchungaji, nifichie, niombe. Unawaombea heshima, wasiwe watu wa kuaibika na kudharauliwa katika jamii, wape utisho. Sijui kama kuna mtu ananielewa mimi, hata sielewi mtu wa Mungu hapa. Naona kama watu wa Mwanza kama waelewi elewi. Hivi mnaelewa ninachofundisha? Utamwombea mtoto wako? Unajua ni wewe ndio unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu mimi siwezi kukuombea wote hapa, mimi nitaombea kwa jumla. Amen. Lakini unatakiwa uyachukue haya wewe unasema mara kwa mara. Alafu yule mtoto wako ambaye hana akili kabisa ndio unakuwa unamuita Tanzania wani? Tanzania wani? Yaani shetani ajua hujakubaliana naye. Na hata kama mtoto ni mlevi sana, usimkatie tamaa, damu ya Yesu bado ipo. Damu ya Yesu bado ipo. Damu ya Yesu bado ipo. Kuna mtoto wangu mmoja nikamtengenezea kaneno. Nilimuona anakuwa mzito sana kwenye masomo. Nikawa nasema, fulani, mwendo wako ni kama kinyonga, lakini utafika kule unakokwenda na hakuna mtu atakayekuzuia. Baba yako nimesema kwa jina la Yesu Kristo ambaye nimemchagua awe Mungu wangu, ayasikia haya. Hata kama mwendo wako ni kama kinyonga, lakini utafika kule unakokwenda na hakuna wa kukuzuia. Na amemaliza chuo sasa hivi, lakini alikuwa anaenda kama kinyonga. Kuna mwingine naye nimeona amechoka choka, namwambia utakuwa Tanzania wani, na anasema amen. Lazima ufute. Ufute. Mungu anaumba maneno ya kinywa. Nini maana ya baraka? Ni maneno yanayokuweka penye manono ya nchi. Ni maneno yanayokuweka kwenye manono. Ndivyo hiyo inavyosema ile Mwanzo. Lakini ni maombi ya matamko ya ulinzi juu ya watoto. Maombi ya matamko ya ulinzi juu ya watoto. Na ndio tuombee sasa leo taifa letu, ulinzi. Maombi ya matamko. Anasema anayekugusa wewe ataona. Tena anayekulaani atalaniwa. Ni maombi ya ulinzi. Lazima uambie watoto wako hakuna, hautapotea. Bwana kujengea ukuta wa moto, akufiche darasani, akufiche mtaani, akufiche nyumbani. Uwe ni mtu ambaye hutaonekana na macho ya adui siku zote. Yani watu wa Mungu, naona muda umekwenda. Saa hizi ni saa ngapi? Hebu niangalie hapa mara moja. Saa 12 na dakika 18. Hebu simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Naona hii sitaimaliza. Maana ya baraka hii sitaimaliza. Nataka tuanze kuomba. Sasa wazazi simameni hapo hapo. Ila kama kuna mzazi amekuja kwanza na watoto wake, Hebu atangulie kuja hapa mbele. Alikuja na watoto wako, uliyekuja na watoto wako njoo hapa mbele kwanza. Nikuone wewe. Ila usikae mbele hapa sana. Wewe simama na watoto wako pale nyuma, pale nyuma. Hapo simama, nimeshakuona. Simama na watoto wako. Uje na mume na watoto wako, simama pale. Alafu wale watoto waliokuja peke yao, njoo mpange mistari hapa mbele mara moja. Wengine wasimame hapo hapo kwenye viti. Msitoke, mfuate maelekezo. Watoto waliokuja peke yao, simama hapa mbele. Wenye wazazi wasimame nyuma yao kabisa hapo kidogo. Makwani tusogee hapa mbele. Nataka leo tuombee nchi yetu. Achianeni hewa kidogo, msibanane sana. Watoto wako wakuzunguke. Kama umekuja na mume wako, simama na mke wako na mume wako na watoto wako. Haya, usiendelee kutembea, simama hapo hapo ulipofika. Wengine ingieni kwenye viti humo, msimame. Na pale mwanakwaya yule sare, simama. Simama. Hebu nimekumbuka utaweka tena ule wimbo sina raha japo ninakula, naililia familia. Tafuta huo mara moja, nitoe mwongozo hapa. Simama hapo mara moja. Watoto waliokuja peke yao bila wazazi wenyewe waje mbele hapa. Waje mbele. Alafu pangeni mstari, msibanane. Nataka kuwe na hewa kwa sababu Roho Mtakatifu atashuka hapa. Na kuna wengine watashindwa kuvumilia hapa. Neema ya Mungu itashuka kubwa na watu wataponya tabu zao. Jana nilifundisha kwa habari ya maombi ya maombolezo, wangapi walikuwepo? Maombi ya maombolezo uliyashika yale? Hebu sema maombi ya maombolezo ni maombi ya uchungu. Kama mwanamke anataka kuzaa, sema maombi yale huwa yaangalii mtu. Ule uchungu ukifika huwa uangalii mtu. Ndio nataka tuombee nchi yetu kwa amani, kwa nguvu. Tutaanzaje kuomba? Unisikilize. La kwanza kabisa tutaanza kutubu kwa ajili ya maovu ambayo tumeyaonyesha kwa Mungu wetu na kukosa nidhamu. Utatubu baba, uliacha kumlinda mtoto, hujamuongoza katika njia ya haki, hujafanya naye ibada. Utatubu, hujamuonyesha tahadhari ya wakati huu tulionao. Nimewambia kanisa wakati naondoka, nikasema kila mzazi aanze na somo la kwanza kuambia watoto nyakati za hatari tulizonazo. Waelekezeni, waambieni wasipokee vitu nje, wasile sile vitu ovyo. Watoto msipewe biskuti mkala, kuna biskuti mbaya saizi zina sumu. Mtu yote asitokee akawapa biskuti, awe mzungu awe Mwafrika, subiri upewe na baba yako na mama yako. Sema sawa. Msile vitu vyote barabarani, wala mtu asikuite njoo kuchukua 5,000 hela ukamfuata, utapotea. Mungu awalinde, aondolee uongo. Msiangalie katuni kwenye TV zenu, sema ndio. Msiangalie matamthilia, sema ndio. Mapicha ya damu, damu zinamwagika, mavita vita, maugomvi, acheni, mamieleka, acheni kuangalia. Hayafai, yanaingiza roho za ukatili ndani yenu. Lakini pia huko hapa, nisikilize, unaweza kaa kwa baba yako hujapata vitu vyote viwili, hajakuonyesha Mungu, hata mali hujakuta. Bado unaweza kumwambia Yesu, baba na mama waliniacha, lakini wewe hautaniacha. Alafu utamwambia Yesu, yale maisha ambayo walishindwa kuishi wazazi wangu, mimi nitayaishi. Bado Mungu atafanya. Mimi nilikuwa na machozi, nimezaliwa katika familia ya kimaskini. Nisikitika tu baba alifariki hajaiona hela yangu, lakini mama aliona. Lakini nilimwambia shetani ya kwamba kama nilibebwa mtoto wa 9, huyu mama anatakiwa ale vinono, amevumilia. Usinifanye mimi kuwa miongoni mwa wauni na watu waliochanganyikiwa wasio na faida nyumbani kwao. Yesu amenitengeneza na atanibariki. Nini cha kufanya? Tunarudia jana. Acha dhambi, acha tabia mbaya. Brother, acha dhambi. Binti, acha dhambi. Usilete laana kwenye nyumba yenu. Geuka kuwa mtu ambaye unaleta baraka katika nyumba yenu. Mwanaume, acha dhambi. Usilete laana kwa watoto wako. Mshahara mdogo, usile na mabamedi huko barabarani. Kula na mke wako, kula na watoto wako. Kuwa na uchungu wa kuacha urithi mwema kwa watoto wako.
Mama, acha umbea, acha kukopa hela bila kumwambia mume wako. Usiingie kwenye mikoba hivi unakuwa unateseka. Madeni, wanawake madeni, mpaka hata nguvu za kuomba zinaisha, hata kusoma neno hamna. Mwanaume hakuheshimu, watoto hawajali. Wewe mwenyewe kuna tabia hapo ambayo umeingiza na kwenye nako zinafunga maombi. Rudini kwa Mungu. Mungu leo achague hapo watu watakuwa wanaiombea Mwanza kwa machozi. Achague. Geuka kuwa mtetezi wa familia yako. Mama, hata kama baba hajasema maneno mazuri, wewe unaweza kusema kwa watoto wako. Unaweza ukasema kwa mume wako. Semeni kwa ajili ya Mwanza, semeni kwa ajili ya taifa. Kabla tujaanza maombi haya, kama kuna mtu nitakuombea hapo hapo, utakuja mbele, ila mwishoni ndio naweza nikaonana nawe. Fumba macho yako. Kama uko hapo mtu, tafakari maneno yanayoyasema sasa. Moja, uliokoka lakini kuna vitu vibaya bado unavifanya kwa siri na mchungaji wako hajui, vitakuzuia mbinguni. Kama uko mahali hapa leo hii utubu. Na kama uko mahali hapa kijana, binti, mama, hujaokoka, haujapatana na Yesu ambaye ni hekima atakayesaidia nyumba yako, utubu. Umwambie Mungu, maombi yangu haya leo yasikiwe, nisiombe kama mwovu, ninaacha dhambi. Mimi na kiburi, mimi ni mlevi, mimi ni mzinifu. Nyote mnaangalia picha za ngono hapa, mtubu. Mnayependa kuangalia picha za uchi kwenye simu zenu, mtubu. Umekuwa mwongo, utubu. Kama uko hapo unasema, mchungaji, mimi miongoni mwa watu ambao ukweli kabisa maombi yangu hayawezi kusikiwa, lakini natamani niombe leo na natamani niokoke, nibadilike kabisa na niache njia zangu mbaya, na mimi niliyokuwa nimeokoka mchafu, Mungu anipokee nianze upya. Kama uko hapo, nyosha mikono ufuate sala ya toba. Hapo hapo nyosha mkono ufuate sala ya toba hii, ndio tuanze maombi. Nyosha juu sana miwili hivi, nyosha juu sana, nyosha juu sana. Nasema mchungaji, mimi nakiri ni mwovu, nakiri na tabia mbaya, nakiri na dhambi, nakiri sifai. Yesu aniokoe, okoe familia yangu. Fuata maombi haya sasa kwa sauti kubwa. Wewe uliyenyosha mkono, sema: Bwana Yesu, naomba nisamehe. Nyosha sana mikono, Yesu aione. Sema, naomba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, ni mwovu, ninaleta laana kwenye nyumba yangu, harufu yangu ni mbaya, sio kama harufu ya Yakobo, shamba alilolibariki Bwana. Sina kibali, moyo wangu umeoza, tabia zangu ni chafu, naomba nisamehe, ninatubu mimi, ninarudi kwako, ninaanza upya, nisamehe Yesu, nihurumie Yesu. Mkutano mzima, nyosha mikono, sema nisamehe Yesu, nihurumie Yesu. Ninakiri ni mwongo, nina mawazo machafu, nina kiburi, nina jeuri, sipendi ibada, nachelewa nyumbani mwa Mungu, ninapenda fedha kuliko Mungu. Mimi Bwana, kinywa changu kimechafuka, macho yamechafuka, miguu imechafuka, nisamehe Yesu. Nyosha nikuombea, alafu ataruhusu wimbo huo lini utapita kwangu. Wakati wimbo huo unashuka, wewe baba na mama utawashika watoto wako hapo ulipo, utamwambia Mungu, nikumbuke, sijazalia jehanamu. Ninaona uchungu watoto wanavyolawitiwa, wanatekwa, wanachinjwa, wanatolewa figo. Nifichie watoto wangu. Ukitoka kwenye familia yako unamwambia Mungu, kwanza utamwambia Mungu nisamehe kama sijawajibika vizuri kwenye familia yangu. Kitoka hapo unamwambia Mungu, Mwanza, umeniweka Mwanza, mimi ni taa katika mji wa Mwanza, nichague leo kama mwombezi kwenye mji huu. Wakati unaendelea kuomba, utaona kinywa chako kinakamatwa, unaanza kuongea maneno usiyoyajua. Wewe omba tu, ni nguvu ya Mungu imeshuka, na tuko hapa watumishi wa Mungu, tutakuombea neema ya Mungu kubwa na ujazo wa Mtakatifu, kwa sababu mimi nitaomba, mtumishi wa Mungu hapa ataomba, kiongozi wa kanda hapa ataomba, wote watakuwa tunaomba. Wakati wanaomba na wewe wanakuombea. Yaani mimi nikishaomba bado na mgonga hapa, askofu wa jimbo anaomba, Baadaye anaomba askofu wa kanda hapa. Baada hapo tutafanya maombi ya kubariki nchi yetu, ya kubariki taifa letu, na kuomba Mungu atuepushe na mabaya na hasira yake inayoendelea kwa ajili ya dunia inavyotesa watoto. Kwa wakati wimbo unapita ya kwamba sina raha japo nakula, moyo wangu unauma kwa ajili ya watoto, utaanza kuomba hapo na Mungu atakusaidia. Ngoja nikuombee maombi haya kisha uruhusu wimbo huo. Roho saka ya manda. Tosha mikono yako tupokee maombi haya yanayoomba sasa. Bwana Yesu, mtumishi wako nimefika Mwanza. Nikitoka Mwanza naenda wiki ijayo Tarime. Ulinituma ukasema mtoto wa mwanamke anachinjwa, mtoto wa mwanamke anauawa. Maswali yanakuja. Wanapowateka, wanapowaingiza katika vyumba vyao vya siri, wanawapiga nyundo, wanawachoma sindano za sumu, wanawachinja. Bwana, ni maumivu. Leo hii tuna amani kwa sababu watoto wetu wako ndani. Hakika tukisikia waonekani, chakula kitalika, usiku patakucha. Lakini Bwana, wanaofanyiwa hivyo ni Watanzania, ni majirani zetu. Tumekuja hapa kwa niaba yangu mwenyewe na familia yangu, na kwa niaba ya mji wa Mwanza, na kwa niaba ya taifa langu. Niko mahali hapa, kuna familia ya Yesu iko, wote ni wezi, ni makaba, hawaheshimiani. Familia na ndoa nyingi saizi zinaachana, zimevunjika, watu wanatukanana, hawana adabu. Watoto wanarudi nyumbani, hakuna anayewaona, wanabakwa, hakuna anayefuatilia. Wamekataa nyumba za ibada, wameacha kanisa peke lao. Watumishi wa Mungu wanawafundisha, hawaelewi. Nimekuja Yesu niseme hivi, naomba rehema na msamaha kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya mji wa Mwanza na kwa ajili ya watu hawa. Ninaomba Bwana, mama huyu ameacha nyumba yake, ameacha nyumba yake, ameacha biashara yake, baba huyu ameacha ofisi yake, amekuja aliye kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya Mwanza. Shusha Roho Mtakatifu atakapoanza kuomba karimona, atakapoanza kuomba, atakapoanza kuomba kumwombea mume wake ukasikie, anapoanza kuombea mtoto wake wa kwanza ukasikie, anapoanza kumwombea mtoto wake wa pili akasikie, anapoombea ujana wake, anapoombea binti wake, Yesu ukasikie. Fungua mbingu, fungua mbingu Yesu, fungua mbingu tusikie. Tumeonewa, tumevamiwa, mauti zimeingia madirishani, zikatilie mbali vijana na watoto wetu. Yesu, tumehesabika kama makafara tuliohukumiwa kuuawa. Mataifa makubwa yanatutesa na kutuonea, yametupa mizigo isiyobebeka. Yesu, dunia imeharibika, kinyesi cha mtoto kinasikika, harufu yao imetapakaa, zile damu zao zinazodondoka chini ya ardhi zinaleta laana. Yesu, uliniambia nenda ukalie, nenda ukalie, uibariki nchi yako, uombee vizazi vya watu hawa. Nimekuja leo ni zamu ya Mwanza nikisema itetee Tanzania, itetee Tanzania Yesu, itetee Tanzania Yesu. Lete uamsho, lete roho ya kuomba, lete roho ya kububujika, lete roho ya kuungama, lete roho ya kugeuka. Fungua fahamu zilizotiwa giza, dunia ikakukataa, vijana vyuo vikuu wamekukataa, wamekuwa masagaji, wamekuwa mashoga, wanalawitiana, wanabakana, wamekuwa kama mbwa na wanyama, wamekengeuka. Wazazi wameacha wajibu wao, watumishi wa Mungu nao ni waongo, wanahubiri habari za mafanikio huku nchi inapotea, dhambi haikemewi. Yesu karabakanda matabaka. Yesu, Yesu, sina raha japo ninakula. Acha wimbo upite sasa. Sina raha mimi Yesu. Yesu nisaidie. Nalilia familia, nalilia familia. Weka wimbo, nalilia familia, nalilia familia, nalilia familia, nalilia familia, nalilia familia, ile flash nyeusi, nalilia familia. Doshama na mata toriboya saka robora basha aya aka. Sina raha japo ninakula, sina raha japo Wanalala shule, wale wa siku nao wanapata tabu, warudi shule njiani walawitiwa, wakifika wamenyong'onyea, hawana raha, wameumizwa. Binti wa kazi kageuka kuwa mama, huku mwenyewe anahitaji malezi. Nazo TV zimeharibu, hizo katuni zinateketeza, maadili yameharibika, wamekosa wa kuwalea, wanaonewa, wamekosa pa kusema. Baba na mama leo wako bize, wanaumizwa, wanakandamizwa, wana maswali hawana pa kuuliza, wamekosa faraja na upendo, mioyo yao imeinama. Biblia inasema atakuja nabii kwa roho ya Eliya, atageuza mioyo ya wababa iwelekee watoto, na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili asije akaipiga dunia kwa laana. Kuna kilio kimesikika kikubwa cha uchungu kinachohitaji msaada na kuna anayekisikia. Kilio hichi ni kilio cha watoto. Limetokea jinamizi na pepo. Nilipoona wazazi wamesahau watoto, limechukua nafasi, inatesa, inapiga, inaonea, inanyanyasa. Moyo wangu unauma naposikia habari na maendeleo ya watoto na jinsi shetani anavyowaumiza. Wazazi leo wamekuwa bize na kutafuta pesa, mama na baba eti wanatafuta mali, huku wameshindwa kuandaa watakaosimamia mali zao.
Wazazi wamekuwa bize, mama na baba wanatafuta mali, wameshindwa kuandaa kusimamia mali zao.
Mali zinatafutwa huku mrithi hajulikani ni nani, na kama ni mwenye hekima au ni mpumbavu, lakini bado atarithi tu, hata kama ni mpumbavu.
Mali zinatafutwa, mrithi hajulikani ni nani, kama ni mwenye hekima au ni mpumbavu, bado hata kama ni mpumbavu.
Siku moja mtoto mmoja aliyekuwa anasoma boarding darasa la 5
Siku moja mtoto mmoja aliyekuwa anasoma bodi darasa la 5 amerudi nyumbani,
amerudi nyumbani, anagoma kurudi shuleni kwao.
anagoma kurudi shuleni kwao.
Baba na mama wanamtusi na kumkemea na kumwambia utarudi shuleni wewe usiyetaka kusoma na mkorofi.
Oya bosa,
Lakini kumbe mtoto ameumizwa, kumbe mtoto ana jeraha, kumbe mtoto moyo unamuuma kusema amekosa.
mtoto ameumizwa, mtoto ana jeraha, mtoto moyo unamuuma kwa kusema amekosa.
Walipoondoka baba na mama kwenda kazini, mtoto akambulia nguo binti wa kazi, maana ndiye mama yake.
Dogo kaka, alo, Tanzania utapona, Tanzania utapona, Tanzania utapona.
Akamwambia niangalie huku nyuma. Mtoto akakutwa ameharibika.
Mtoto ameharibika,
Mama anarudi na baba, wanampokea mtoto,
mtoto ameharibika, mtoto.
Sheria ya mama yako.
Oyama inama.
Watoto wameagizwa kusikia mafundisho, wababa watoe,
Oribo sataba. Oribo tayama.
lakini wababa hawana mafundisho.
Wababa wana mafundisho.
Wanakuja usiku wa manane, wamechoka, wametoka kutafuta pesa.
Wanakuja usiku wamechoka. Wanatafuta pesa.
Watoto wanapokuwa na vichwa kazi, wanawekewa chakula, wanakula, wanalala, wajaona wazazi wao.
Okaya. Oyama. Hawajaona wazazi wao.
Asubuhi wanaamka, wanawahi shuleni, hawajui mapenzi ya wazazi.
Wanawahi shuleni. Hawajui mapenzi ya wazazi wao.
Shetani anawatafuna shuleni, anawatafuna nyumbani, wanatafunwa na TV, wanatafunwa na katuni, wanawekewa mpaka picha za ngono, wazazi hawana taarifa.
Shetani anawatafuna. Shuleni wanawatafuna. Nyumbani wanatafunwa na TV. Wanatafunwa na katuni. Ai, maumbo.
Watoto wadogo wameolewa, wananyanyaswa.
Yesu tusaidie. Wananyanyaswa.
Ni saa imefika, ni saa imefika.
Saa imefika. Saa imefika.
Enyi wazazi, rudini muangalie vizazi vyenu.
Enyi wazazi, rudini mwangalie vizazi vyenu.
Pesa mnazotafuta hamtakuja kuzionea raha, kwa sababu warithi wenu ni wapumbavu, hawajapata maarifa ya kuwasaidia.
Pesa mnazotafuta hamtakuja kuzionea raha. Warithi wenu ni wapumbavu, hawajapata maarifa ya kuwalea.
Yesu anagonga mlango, anataka familia zirejee kwa Kristo.
Yesu anagonga mlango, familia zirejee kwake.
Natangaza kila kona, Bwana amenipa mafuta na neema ya kulilia familia, kufundisha na kuomba urejesho wa familia.
Natangaza kila kona. Yosa Yoma Yabo Yaka
Popote utakaposikia Mchungaji Abiudi yuko hapa, amekuja kuililia familia yako, amekuja ihubiri, amekuja iombee, amekuja irejeshe kwa Bwana.
Doribo Ebo Roboda Maga Robotasa Debotasa Debokakata Doribokata Debosakana Teribonasaka Kedolabaka Teribokandasa.
Ukandamizaji upotee, manyanyaso yapotee, watoto wamche Mungu, familia imche Mungu. Yesu atawale maisha ya watu wengi, ili dunia isije ikapigwa kwa laana.
Omba, paza sauti, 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 omba. Zima mziki, paza sauti, omba. Leo ni siku ya muhimu, paza sauti, omba. Nami ninasema tunakwenda mbinguni na watoto wetu wa kiume, tunakwenda mbinguni na mabinti zetu, tunakwenda mbinguni na baba na mama, tunakwenda mbinguni na dada zetu, tunakwenda mbinguni na kaka zetu. Ewe shetani, achia Tanzania, achia mtoto wa mwanamke, achia mtoto wa mwanamke, achia vyuo vikuu, achia shule za msingi, achia masekondari, achia nasari, achia mitaani. Tumekuchoka, tumekukataa, vitu vyako tumevikataa, ulivyotulisha kwa njia ya pipi, kwa njia ya biskuti, kwa njia ya zawadi, kwa njia ya fedha, tunakataa. Ewe giza la ulawiti, ewe giza la ushoga, ewe giza la ubakaji, ninaling'oa Mwanza, ninaling'oa kwenye wilaya zake, ninaling'oa kwenye vijiji vyake, ninaling'oa mitaani, ninaling'oa majumbani. Roho ya ushoga, roho ya ulawiti, tumekulaani. Toka nchi yetu, toka nchi yetu, toka nchi yetu, toka nchi yetu, toka nchi yetu. Bendera yako tunaishusha, tunaipiga, tunaikataa. Yesu ainuliwe juu. Yesu mtawala wa nchi hii, Yesu mtawala wa Mwanza, Yesu mtawala wa nyumba yako, Yesu mtawala wa nyumba yako, Yesu mtawala wa nyumba yako.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mwokozi mwenye nguvu, Mwokozi mwenye mamlaka, Mwokozi mkuu wa uzima, Bwana wa majeshi, wewe unayeita hata leo unasema njoni kwangu ninyi nyote mnayesumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana wa majeshi, naomba mamlaka yako, mamlaka yako kwa ajili ya nchi yetu, katika jina la Yesu. Mungu wetu mtakatifu, Baba, fanyika mwokozi juu ya wababa, juu ya wamama, juu ya vijana, juu ya wazee, juu ya wakubwa kwa wadogo. Mungu mtakatifu, Baba, naomba rehema zako za pekee, Mungu, kama uishivyo, kwa sababu ya machozi haya, kwa sababu ya vilio hivi, Baba, kumbuka machozi ya wanawake, machozi ya wababa, machozi ya watoto wako, machozi ya wanao. Mungu, katika rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya nchi yetu. Mungu, damu ya Yesu iliyomwagika Katika jina la Yesu, Mungu wetu mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu. Baba, tazama katika jina la Yesu. Tunaileta Tanzania, tunaileta Tanzania nchi yetu Bwana, nchi ambayo Mungu umetupa, nchi ambayo umetupa mipaka yake, nchi ambayo umetupa Bwana baraka, nchi ambayo Mungu wa uzima. Baba, tazama Bwana, tunaileta nchi ya Tanzania na mipaka yake yote Bwana, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Yatazame Bwana wa majeshi, weka ulinzi juu ya mipaka ya nchi yetu, ili wale maadui wanaofanya mabaya, wanaowaza mabaya, wanaofikiria mabaya kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, funga sasa mipaka Bwana. Maovu yote yatosha, yatosha kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, yatosha maadui wa Tanzania. Funga, tunafunga anga zote zinazopitia maadui wetu katika anga, katika mipaka, katika nchi yetu, katika majirani zetu. Tunafunga mipaka wanaoingia katika nchi yetu kuleta uovu, kuleta mabaya, wachawi na wazinzi, roho za uasherati, roho za ukahaba, roho za mauaji, roho zote za kuzimu tunazikataa katika nchi ya Tanzania. Baba, tunaomba usalama kwa ajili ya nchi ya Tanzania, tunaomba usalama kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania, watoto wa kiume, watoto wa kike, wakubwa kwa wadogo. Tunaomba Mungu wa uzima usalama kwa ajili yao, walioko chekechea, walioko primary, walioko sekondari, walioko high school, walioko vyuoni. Mungu, tunawaleta mbele zako Bwana. Tunaomba Mungu ulinzi kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba usalama kwa ajili ya nchi yetu. Tunavunja roho za ulawiti, za usagaji, roho zote za ushoga na kila mamlaka za kuzimu tunazitokomeza kwa jina la Yesu, tunazibomoa kwa jina la Yesu, tunazivunja kwa jina la Yesu. Katikati ya makabila yote ya Tanzania 121, tunavunja roho za ile adui katikati, mafundisho, mawazo, tamaa na kila mamlaka za kuzimu tunazikataa.
Haya manda. Nyosha mikono.
Ora baba baba
Nyosha mikono yako.
Borisaka
Nyosha mikono yako juu.
kirabaka
Nyosha mkono wako juu.
ora saka
Mtoto mmoja pande hapa juu mara moja. Nyosha mkono wako juu. Mtoto mmoja pande hapa juu mara moja.
kirababa
Tayari yuko anakuja. Tayari yuko anakuja. Njoo na wa kike, njoo na wa kike, wa kiume hapo.
wa kiume na wa kike mmoja.
Nyosha mikono. Shika bendera hii. Piga magoti kwa niaba ya watoto wa Tanzania. Tunaombea watoto hao, wachungaji tuwazunguke kwa niaba ya watoto wa Tanzania. Wakati unanyosha mikono hapo, nisikilize, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itashukia watu hapo. Watapata mzigo wa kwanza kuombea taifa na kwanza kuombea nchi yetu na kwanza kuombea mkoa wa Mwanza. Nyosha mikono yako juu sasa. Nyosha mikono yako juu sasa. Tuombee watoto hawa, tuseme wewe ndio mtoto wa Tanzania, hautatekwa tena, hautatolewa figo. Wakati unaomba, kuna watu watajaa roho hapo. Endelea kuomba hapo, utaona unajaa roho hapo. Hautatolewa figo, hautatekwa, hautachinjwa, hautauawa, hautalawitiwa, hautabakwa, hautakuwa shoga, hautakuwa shoga, hautakuwa shoga, hautakuwa shoga, hautakuwa shoga, hautalawitiwa, hautabakwa, hautatekwa, hautachinjwa, hautakuwa msakaji.
Baba, mtoto Tanzania, Baba, okoa watoto hawa, okoa watoto Tanzania, okoa okoa watoto, okoa watoto wa Bwana.
Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Daili jini, daili pepo, daili pepo, yoyote anayoliendesha, yoyote anayoliendesha, yoyote anayelipokea, tumemlaani, tumemkataa kwa jina la Yesu hai.
Baba, tuwaponye watoto wetu Mungu wa
Vina
Uende salama, ule chakula salama, ufichwe asubuhi, ufichwe mchana, ufichwe jioni, ufichwe usiku, ulindwe darasani, ulindwe unapokuwa peke yako, ulindwe unapokuwa na mama yako, ulindwe, ufunguliwe fahamu zako, upewe kiu ya ibada, ukatae maovu, usiwe mwizi, usiwe mlevi, usiwe jambazi, usiwe na tabia mbaya, uwe kuhani, uwe kiongozi wa nchi, uwe mwenye maadili, ufanikiwe, ufanikiwe mtoto wa Tanzania, ufanikiwe, ufanikiwe.
Ripa baba sakata. Mori sakata. Mori saka ribo koriata. Ori saka baba. Ulinde sana katika maombi, katika huduma yako, akubariki Bwana, akulinde, akujenge, uwe pamoja na kutenda na kutenda makuu na kutenda yapendeza Bwana.
Kiu yako ni Mungu, kiu yako ni Mungu.
Kwenda sana na kushiriki ili kusudi upate kuweza kuwa kiongozi wa kiongozi mzuri, mubadilike, upate kuwa kiongozi mzuri, upate kuwa kiongozi mzuri na mtawala mzuri na mtumishi mzuri na kuhani mzuri, sawa sawa na neno la uzima.
Tunafungua fahamu zako, mtoto wa Tanzania, kijana wa Tanzania, binti wa Tanzania, mujielewe, mukatae shetani, mubadilike, mubadilike, ubarikiwe kwa jina.
Toba taka baba robo shaka kira baba.
Nyosha mikono, tunamalizia.
Oh.
Bwana aliniambia kila mahali nakwenda atachagua watu wa kuombea nchi, wa kuombea mkoa ule. Na hata hapa sasa hivi wanachaguliwa. Sitaondoka bila kuwaona. Sitaondoka bila kuona. Nyosha mkono. Kuna nguvu inashuka hapo. Kuna nguvu inashuka hapo. Kuna nguvu inashuka hapo. Kuna nguvu inashuka hapo. Kuna watu wanachaguliwa. Kuna watu wanachaguliwa. Kuna wanaume wanachaguliwa.
Yes.
Kuna wanawake wanachaguliwa.
Yes.
Kuna wanawake wanachaguliwa.
Ndiyo Bwana.
Roho ya neema ya kuomba inashuka, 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 inashuka.
Baba. Baba.
Jana ufurike, jana ufurike. Mwache hapo hapo aombe, mwache hapo hapo. Jana ifurike, mwache hapo hapo, mwache hapo hapo.
Achia mafuta. Achia mafuta.
Jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike.
Achia mafuta Roho. Achia. Achia Baba. Achia Baba. Achia Baba. Katika Roho Mtakatifu.
Ibarikiwe Tanzania, wabarikiwe watumishi wake.
Ora Baba. Ora Baba.
Jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike.
Ora Rika
Kuna mtu anajaa, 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 kuna mtu anafurika, kuna mtu anafurika, kuna mtu anafurika, kuna mtu anafurika, kuna mtu anajaa, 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 kuna mtu anajaa.
Robo Nabo Rika Rabo Riko Koko Ora Ori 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 Sara
Pokea roho ya neema ya maombi, pokea roho ya maombi ya maombolezo, pokea uiombee nchi yako, pokea uiombee Mwanza, pokea uliombee kanisa lako, pokea umwombee mchungaji wako, pokea umwombee mama mchungaji, pokea uombee mikoa, pokea uombee wilaya, pokea uiombee wilaya, pokea iombee viongozi wa nchi, pokea iombee uadilifu, uombee haki, ukatae mabaya, pokea roho ya kuomba.
Hallelujah. Hallelujah.
Shoripo katasha zoda mandabako ripori kata makando sada bakara sekokata sekori sekuda sego seida saido saimo saika saino shaikana sekarimonda sakana sekokori dandota bakada sakoda detoto rora saka.
Hallelujah.
Nyosha tena, nyosha tena. Ninasikia awamu ya pili. Kuna mwingine anapokea, kuna mwingine anapokea, kuna mwingine anajaa, kuna mwingine anafurika, kuna mwingine anafurika. Pokea, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu,
Ora Baba.
pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho Mtakatifu.
Ora Baba. Ora.
Mfungue mtoto huyo, msaidie. Pokea Roho Mtakatifu, pokea na uombee taifa lako, pokea na ujae, pokea na ufurike, pokea na uogelee.
Kabobo. Rabo Shaka. Rika Saka.
Mungu akujalie neema ya Bwana, akulinde unakwenda nyumbani, akufiche na uharibifu.
Rika Saka. Ori Saka. Ora.
Uliokoka ukadumu, uliokoka ukasimame, asitokee mtu akukuzuia. Na kesho tuonekane kanisani, Na kama hapa ni mbali, usali kanisa la kiroho huko ulipo. Neema ya Bwana ikufunike, nguvu zake zikufunike. Kuna mtu anaponywa ugonjwa hapa, kuna uvimbe unapotea hapa, kuna uvimbe unapotea hapa, kuna kansa inapotea hapa, kuna sukari inapotea hapa, kuna mauti inaondolewa hapa, kuna giza linaondoka hapa. Yesu akufungue kifua, akufungue miguu, akufungue mikono. Pokea Roho Mtakatifu, ulale usingizi mzuri, uote ndoto njema. Mungu akutangulie, wingu lake likufunike. Waache wale wanaosikia mzigo wa kuomba, niendelee kuwekea mikono hapa kwa jina swali hai. Ngoja bishop akutakie baraka. Wewe ambaye uko vizuri uende zako nyumbani, akutakie baraka. Nataka wabaki wanasikia kuomba, nataka niwaombee uvuvio zaidi. Ngoja nyosha mkono pasa kuombee uende nyumbani kwa amani. Wale waliojaa niachie hapa. Rosha kanta.
Orabakantarabakurabasayaka. Orikatarabakurabakantarabasintarabakurabakuralilaka. Baba Mungu uliye hai, Mfalme, sante kwa Roho Mtakatifu, sante kwa vipawa, sante kwa karama, sante kwa neema nyingi, sante kwa roho ya wokovu, sante kwa roho ya miujiza, sante kwa uponyaji mwingi. Baba, katika jina lako Yesu, Baba tunashukuru, wabarikie wanao wote ambao wamepata neema ya kufika kwenye mkutano huu. Baba, tunawatakia neema nyingi, mkono wako wa baraka ukawategamaze, mkono wako wa baraka ukawainue, mkono wako wa baraka ukanyoshwe juu yao. Bwana, wakawe salama wanapokwenda nyumbani, kawalinde na kuwatunza sawasawa na fadhila zako, na siku ya kesho ukawajalie Bwana kila mmoja kuingia katika nyumba yako, mahali pa kujifunzia siri hizi sawasawa na fadhila zako, na waacha wote mikononi mwako katika jina lako Yesu. Damu yako Yesu inenayo mema ikawafunike katika jina la Yesu. Mungu tunaomba na kuamini, wote tuseme amen.
Nenda nyumbani. Wewe unajisikia kuomba, sogea mbele. Wewe nenda nyumbani. Mwingine anasikia kuomba abaki, asogee mbele. Kuna neema inashuka. Wengine watabaki hapo hapo waliposimama, waache. Wanaweza kujitambua, wasogee mbele. Watoto nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani, ishakuwa usiku. Nenda nyumbani watoto, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Acha wanaosikia kuomba hapa waendelee hapa mara moja. Nasikia kuendelea kuomba hii neema. Iroba saboka baka bato bakara bakana shak bakanota masakari masokoto shide zito zekoka shakano seto. Nenda nyumbani, nenda nyumbani. Moshi kakara moshi, moshi jaa na ufurike, jaa na ufurike, jaa na ufurike, jaa uogelee, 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 jaa ufurike, jaa ufurike, jaa ufurike, jaa ufurike.
Amen.
Rosa karaba sando rekorika riko rapana rabo shaka kota.
Wale wote walioamua kuokoka, kesho tuonane kanisani. Kesho tuonane kanisani.
Jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, ufurike, jana uogelee, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana ufurike, jana uogelee, jana ufurike. In the name of Jesus. Kuanzia leo Bwana akupe roho ya neema na maombi. Uiombee Mwanza, uiombee Tanzania, uombee wilaya za Mwanza, umwombee na mchungaji Abiudi Misholi. Jana ufurike in the name of Jesus.
Vijana wote wa mahala hapa tushirikiane kuviingiza viti vya kanisani ili tuvipange kabisa tayari kwa ibada itakayoanza alfajiri pale. Vijana wote tushirikiane kuingiza viti. Tushirikiane kuingiza viti kwa ajili ya ibada ya kesho. Tushirikiane Mkolani kwaya, msitoke, tupange viti. Mkolani Gospel, msitoke, tupange viti.